Taarifa nyingine inaarifu wakazi wa kaunti ya Kakamega na Vihiga pamoja na viunga vyake waliohusishwa na uchimbaji madini walipata fursa ya kuelimishwa kuhusu mbinu za uchimba madini katika mazingira salama kwenye warsha iliyoandaliwa mjini Kakamega kupitia Wizara ya Mazingira na Misitu humu nchini kwa ushirikiano wa karibu na Chuo Kikuu cha Taita Taveta. Oliver Ochieng anakamilisha taarifa hiyo.
Kwenye kikao na wanahabari baada ya kutamatisha mafunzo ya siku 3 yaliyowalenga wachimba madini wadogo wadogo, Mayani Saino, meneja msimamizi wa shirika la Planet Gold Kenya, amesema kuwa lengo lilikuwa kuhamasisha wachimba migodi wadogo wadogo kuhusu njia salama za kuendesha uchimbaji wa madini.
We are promoting the use of alternative technologies to process gold and trying to support the counties of Kakamega, Vihiga, Migori and Narok to have sustainable mining practices. Supporting the artisanal and small-scale miners makes the whole mineral sector a better sector, because if there are no conflicts, if there are no deaths, if there are no accidents, if there's the use of PPEs, if there's better processing and better marketing, that means more money for our country, better job opportunities, and safer environment and health for the people.
Saino alisema kuwa ajali nyingi zinazotokea migodini zinaweza kuepukika iwapo utaratibu wa kisheria na uwazi utazingatiwa na wahusika wote wanaowekeza kwenye sekta ya migodi.
Instances of mine collapse are something that can be avoided if only we all operate in a clear legal mechanism. So you would find that a lot of illegal mining is what leads to accidents and mine collapse, because those mines don't get the professional skills to develop the shafts, and they don't get to get the services of inspection because they are not formalized and they are not within the law.
Kwa upande wake, Profesa Maurice Ogada wa Chuo Kikuu cha Taita Taveta amesema kuwa mafunzo haya yatawasaidia wachimba madini kufahamu njia mwafaka za kukabili majanga wanayokumbana nayo, kando na kuhakikishia usalama wa kimapato kwa wote waliowekeza migodini.
Miners in this training forum were very enthusiastic. They were so engaging. They needed to learn more, but they were also very knowledgeable, such that the knowledge transfer was not just one-sided. As trainers, we also gained from the miners. We got to understand things that were not very clear to us when we came here. So we have also learned as much as we have imparted some knowledge into the miners from this region.
Naye mwenyekiti wa muungano wa vyama vya ushirika vya wachimba madini katika eneo la Magharibi, Niva Mahiva, ameirai serikali kuu na serikali za kaunti kuwahusisha viongozi wa wachimba migodi kwenye mipangilio yao, kando na kuwapa vifaa maalum vya kuchimba madini kama njia mojawapo ya kuinua sekta hiyo.
As we congregated as all miners, we're also taking this opportunity to go and petition our governor, because in all this, we do not see consultation from our county government and even our partners. We are advising them that in future, when we do these trainings, please involve the mining leadership.
Oliver Ochieng, TV Jabali.